شكرا يا ربي شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yetu ya Maalim Qassim TV. Tuko tena leo katika mfululizo wa darsa mbalimbali ambazo tunazitoa kwa ajili ya kuwapa watu elimu juu ya masala ya mashaitani na masala ya kijini. Tuko naye hapa studioni shekhe wetu Maalim Qassim akiwa na masala mengi tu mazuri ambayo kwa siku hii ya leo ataweza kutujulisha. Tunakuomba uweze kufuatilia kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata faida. Utakuwa nami mwandaji wa kipindi hiki Bwana Jamil Poli, na kubwa ambalo atakuja kulizungumza ni swala zima la jini huyu ambaye anawasumbua sana watu, anaitwa jini Ashiqun. Utakuja kujua mengi sana kuhusiana na sheitani huyu, tatizo lake ni nini, nini chanzo chake, lakini pia namna gani ya kuweza kumuondoa. Moja kwa moja nimpatie fursa Maalim Qassim kwanza akitueleza jini Ashiqun ni nini, Sheikh Kasim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, tunapozungumza jini ashkun, kwanza kwamba tuelewe kwamba katika ulimwengu tunaoishi tupo na viumbe ambao kwamba hatuwaoni kwa macho yetu. Viumbe ambao hatuwaoni kwa macho yetu, wako malaika ambao wao wameumbwa kwa nuru, hatuwaoni kwa macho, na kama utamuona labda awe amejigeuza katika umbile jingine. Na kwa mujibu wa maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye kwamba anaweza kumuona malaika ni jogoo. Na ndio maana Mtume akatwambia ukimuona jogoo anawika ujue sehemu hiyo kuna malaika. Nyanyua mikono kumwomba Allah akuletee wepesi katika majambo yako, na malaika wale watakapoitikia amin katika kile unachoomba jambo litenda vizuri. Halikadhalika wapo majini ambao nao hatuoni kwa macho, na kiumbe ambaye kwamba ana uwezo kuona kwa macho majini ni wanyama, lakini si wanyama wote, ni punda. Punda wao wanamuona jini, na jini anapoonekana na punda, ishara kwamba sehemu hiyo kuna jini, punda hutoa mlio. Punda hulia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza anaweza akalia kwa maumivu, pengine kadhuriwa, na sababu ya pili anaweza akalia kwamba anapomuona jini. Na anapomuona jini anapolia, na kwamba we mwanadamu unapomuona punda analia, vile vile unatakiwa umlani sheitani, a'udhu billahi samiu alim minash shaitani rajim, ili usipate madhara ya yule sheitani ambaye yupo eneo lile, kwa sababu ulimwengu tunaoishi wapo na hatuwaoni. Umezungumzia swala la jini ashki. Leo katika jamii kuu yetu imekuwa ni tatizo sugu sana kabisa. Jini ashki ni miongoni mwa majini wenye tabia ya uzinifu. Kama tunavyojua kwamba majini wapo wema na wapo mabaya. Hapa tunazungumzia wale mashaitani wa kijini, bimaana majini ambao kwamba wanavunja amri za Allah, ambao ndani yake limo kundi hili la majini ashqi. Kuna aina 660 za majini. Mtazamaji wetu tunamwambia tuendelee kufuatilia TV hii, aweze kusubscribe, na kuna vitu vingi kabisa atajifunza kupitia channel hii, halikadhalika kupata kujua madhara ya haya mashaitani wa kijini. Jini ashki ni miongoni mwa majini ambao kwamba na madhara makubwa kabisa katika jamii. Na nitataja dalili chache tu kwa ufupi, ili kama una dalili moja katika dalili hizi jielewe kwamba wewe umesibiwa na shetani huyo mbaya kabisa ambaye ni jini ashki. Na watu wengi kabla kutaja hizi dalili wanajua miongoni mwa dalili za kuwa na majini katika miili yao ni kupandisha, wakati sio kweli. Kuna dalili za ndani, halikadhalika kuna dalili za nje. Wako watu wenye majini hawapandishi na wako watu ambao kwamba na majini wanapandisha. Sasa dalili za jini ashki, kuna dalili za ndani ya usingizi, halikadhalika kuna dalili za nje ya usingizi. Sasa mtazamaji, angalia sasa, kama utakapokuwa katika usingizi ukiwa unaota ndoto za kujamiana jamiana. Kwa mfano, wewe ni mwanamke unaota ndoto umelala na mwanamme, munashiriki katika tendo la ndoa, ama wakati mwingine mtu unaweza ukamuota mwanamke mwenzako. Ama wewe ni mwanamme unaota ndoto umelala na mwanamke mnashiriki tendo la ndoa, ama wakati mwingine umelala na mwanamume mwenzako mnashiriki vile vile tendo la ndoa. Elewa kwamba hii ni dalili mojawapo ya huyu jini ashki ambaye ni miongoni mwa majini wenye madhara makubwa pindi anapoingia katika mwili wa mwanadamu. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kuota ndoto kama uko baharini mara kwa mara.
Ndoto za baharini za mara kwa mara, elewa kwamba umesibiwa vile vile na jini huyu hatari kabisa ambaye anaitwa jini ashki ama jini mahaba. Dalili nyingine kwamba wewe ni mwanamke, wakati mwingine unaweza ukaota ndoto pengine unanyonyesha, ama unaota ndoto pengine ni mjamzito, ama unaota ndoto unaolewa, ama kama wewe ni mwanamume unaota ndoto unaoa. Hii vile vile ni dalili ya mtu ambaye kwamba amesibiwa na jini ashki, ama tumezoea kumwita ni jini mahaba. Hizi ni dalili ambazo kwamba ni za ndani ya usingizi. Dalili ambazo kwamba za nje ya usingizi, nisikilize kwa makini kabisa. Yawezekana ukawa na jini huyu, jini ashki, ukawa na dalili ya nje ya usingizi, usiwe na dalili ya ndani ya usingizi, ama ukawa na dalili ya ndani ya usingizi, usiwe na dalili ya nje ya usingizi, ama ukawa na dalili zote ndani ya usingizi na nje ya usingizi, isipokuwa tu ukikuta kuna dalili moja katika hizi dalili tunazoziorodhesha na tulizoziorodhesha awali, elewa kwamba umesibiwa na huyu jini ashki katika mwili wako. Kwa mtu ambaye kwamba ana jini huyu ambazo ni dalili ya nje ya usingizi, kama utagundua kwamba una matatizo ya kichwa mara kwa mara, kichwa kuuma, aidha upande mmoja ama mbele ama nyuma, unafika hospitali unafanya check up, unapima malaria, tatizo halionekani, unatumia dawa, baada ya muda tatizo la kichwa linakuja tena, kinauma sana kupita kiasi. Hii vile vile ni dalili ya mtu ambaye kwamba amesibiwa na jini huyu ambaye ni jini ashki ambaye tunamzungumza katika siku ya leo. Dalili nyingine, kugundua kwamba una hasira mara kwa mara. Kuna watu wana hasira mara kwa mara, na ndio maana hawa ni majini ambao kwamba wanaongoza kuvunja na kuharibu ndoa. Au mwanamume kitu kidogo tu anaweza akamwacha mkewe, kashafika kwao anaanza kwenda kuweka vikao kutaka mkewe arudi nyumbani. Hivyo vile ni dalili, kwa sababu hawapendi hawa majini kuona ndoa zinaendelea. Kwa hivyo vile ni dalili ya nje ya usingizi. Halikadhalika kuumwa na tumbo kupita kiasi, hii inatokea sana dada zetu. Utakapogundua una matatizo ya tumbo mara kwa mara, unatumia dawa za kuondosha matatizo ya tumbo, bado tumbo linauma, wakati mwingine tumbo linacheza, elewa kwamba hii vile vile ni dalili ya jini ashki ama jini mahaba ambaye tunamgusia katika siku ya leo. Kama hiyo haitoshi, ada hazipatikani. Wengine hawapati ada zao kabisa. Mtu anaweza kapita miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili. Bwana Jamil, mimi napokea watu mpaka miaka 3 mtu hajapata ada zake, lakini baada ya kumfanyia visomo maalum vya jini ashki na jini akatoka, siku zake utakuta mtu anapata vizuri. Halikadhalika kutohisi ladha tendo la ndoa. Yawezekana mwanamume ana jini ashki akawa yupo kazini na hamu vizuri na mkewe, lakini akifika tu nyumbani hamu imeondoka. Ama mwanamke ana hamu na mumewe, mumewe akiingia tu hamu imeondoka, na wakati mwingine anaweza akawa ni mwenye kutumika. Ama wakati mwingine akiingiliwa hapati ladha, anasikia maumivu. Na bala zaidi huyu jini akae katika miili ya wanaume. Wanawake kutokana na maumbile yao, yawezekana akawa hana ladha tendo la ndoa, lakini akawa anafanya, na we mwanamume usijue. Lakini akikaa sana katika miili yetu wanaume, ndoa ndio imeharibika kabisa. Mwanamke anaweza akafanya kwa umbile lake, lakini mwanamume hisia isipokuja hakuna tendo la ndoa. Kwa hiyo ni majini ambayo kwamba wana madhara makubwa kabisa pindi wanapoingia katika mwili wa mwanadamu. Mimba nyingi kuharibika. Mtu anafika hospitalini anafanya check up, anaonekana mirija iko sawa, tumbo liko sawa, lakini hapati ujauzito. Haya ni miongoni mwa madhara ama dalili ya jini huyu, jini ashki, ambaye kwamba ni miongoni mwa majini wenye hatari kubwa kabisa pindi wanapoingia katika mwili wa mwanadamu. Haitoshi hiyo, hawa majini ni viumbe ambao kwamba wanaongoza kuharibu uchumi. Kuna watu leo kabla hawajaingia katika ndoa, unaweza ukakuta uchumi wake mzuri, lakini akiingia tu katika ndoa uchumi unaharibika. Kinachofuata ni nini? Kila mmoja kumnyoshea kidole mwenzake, kumwambia kwamba wewe huna nyota na mimi. Kwa hizi ni miongoni mwa dalili za huyu jini hatari kabisa ambaye ni jini ashki.
Na mtazamaji wa Maalim Qassim TV, kama ambavyo shekhe wetu ameweza kutugusia hapa mambo kadha wa kadha, dalili, lakini pia tumeweza kumjua huyu jini ashiqun ni nani. Inawezekana wakati kipindi hiki unakitazama ukajitazama na wewe mwenyewe katika dalili ambazo Maalim Qassim ameweza kuzizungumza. Kama utakuwa unasumbuliwa na sheitani huyu, basi Maalim Qassim ndiyo jibu la kuweza kuondosha shida hii. Hebu tusaidie Maalim Qassim. Tumeona dalili, lakini mtu pia angependa kufahamu namna gani anaweza kukumbwa na huyu jini ashiqun.
Tunakumbwa na hawa mashetani wa kijini kwa sababu nyingi. Jini anaweza akaja katika mwili wako ima kwa kutumwa, Anaweza tu pengine mshirikina hakutakii mema katika ndoa ama katika afya yako, akapata athari ya kitu chako ama pengine jina lako, akatumia kula mkataba na huyu shetani wa kijini, akaja katika mwili wako na akakuletea madhara. Sababu ya kwanza ni hiyo, kutumwa. Sababu ya pili, unaweza ukakumbwa na ushetani wa kijini kwa kumchokoza. Katika ulimwengu tunaotembea, kama tulivyogusia awali, hawa viumbe hatuwaoni kwa macho. Kwa hiyo kuna mambo yanahitaji tahadhari hata tunapotembea. Na ndio maana hata kuna sehemu huruhusiwi kutema mate, unaweza ukawachokoza hawa mashetani wa kijini wakakuletea madhara katika mwili wako. Hata chooni ni sehemu ambayo kwamba kujisaidia, lakini hata kutema mate katikati ya sinki, yupo jini ambaye si jini ashki, tutakuja kumzungumzia siku nyingine. Unaweza kukumbwa na jini akakuletea madhara. Kwa hiyo unaweza kupata ujini vile vile kwa kumchokoza. Wakati mwingine kwenye maji, tuna desturi ya kwenda sana bichi, haijakatazwa. Wengine wanafanya mapenzi katika maji wanadamu. Kwa hii inaweza kapeleta mchocheo, huyu jini ashki akakuvaa katika mwili akakuletea madhara. Ikawa hajatumwa lakini ulimchokoza akakuvaa na akakuletea madhara katika mwili wako. Kwa hiyo tunaambia wale ambao kwamba wana desturi ya kwenda bichi mara kwa mara, tahadhari inatakiwa pindi watakapokuwa wanaoga, wasifanye mapenzi katika maji, wasijisaidie vile vile katika maji, wasipige makelele katika maji. Wengine wanapiga makelele, wanapiga kelele katika maji kupita kiasi. Hii vile vile anawachokoza, anaweza akakuvamia jini katika mwili wako. Kufanya mambo ambayo kwamba anakuwa mwili wako mtu kama sumaku. Leo wanawake wengi wanasumbuliwa na hao majini ashki kwa sababu kwanza wanapenda vioo. Hii kupenda sana vioo, kioo ni kizuri na wakati mwingine si kizuri. Utakapokuwa unakipenda mara kwa mara inavuta, inaleta mwili wako kama sumaku ya kuvuta hawa mashetani wa kijini. Sababu ya pili ambayo kwamba majini wanaipenda, ambayo na hii wanawake wanaipenda, kulala bila ya kuvaa nguo. Leo katika jamii utakuta wanawake wengi wanalala wakiwa wamejifunga kanga. Ukimuuliza anakuambia nipo na mume wangu. Kwa hiyo tunamwambia mtazamaji avae night dress. Usilale uchi kama ulivyozaliwa. Ndani ya nyumba tunazoishi kuna wale maamirul baiti. Yule yule anaweza akageuka akawa ni jini ashki akakufanya kana kwamba ni mkewe. Halikadhalika kupaka rangi katika kucha. Kupaka rangi katika kucha, kukaa chooni muda mrefu, kupenda kukaa uchi mara kwa mara, hizi vile vile ni sababu ambazo kwamba zinapelekea mwili wako uwe kama sumaku. Kwa sababu ziko tatu. Sababu ya kwanza kutumwa, sababu ya pili kumchokoza, na sababu ya tatu ndo ile kufanya mambo ambayo kwamba hawa majini wanayapenda, ndo hapo sasa wanakuja katika mwili wako wanakuletea madhara mbalimbali.
Mtazamaji, bila shaka tumeangalia sababu ambazo unaweza ukazifanya na ukakumbwa na huyu jini ashikun. Maalim Kassim, hebu tusaidie sasa. Watu wamekutazama, wamekusikia na somo wamelielewa, wanahitaji kupata matibabu, wanahitaji kujua kinga juu ya tatizo hili ambalo kama unavyosema limeathiri sana ndoa za watu. Kituo chako cha Maalim Kassim kinawasaidiaje hawa watazamaji wetu?
Kituo changu kinawakaribisha wale wote ambao kwamba wamekumbwa na matatizo mbalimbali. Una mashetani wa kijini, una uchawi, una hasadi, una kijicho, una mashakili mbalimbali ambayo kwamba unazunguka sehemu mbalimbali hupati suluhisho. Fika katika kituo changu ambacho kipo Tandika katika jiji la Dar es Salaam. Fika hapo na tutakusaidia. Namba za simu nafikiri unaziona hapo mbele, tutakusaidia kwa idhini ya Allah na mambo yatakaa sawa. Na nitoe wasiwasi tu, katika kituo changu mimi napokea watu wa dini zote. Watu wa dini zote tunawakaribisha. Na hapa alhamdulillah watu wengi wa dini tofauti wanakuja, na tunachoangalia sisi kuweza kuwasaidia na matatizo yao yaweze kuondoka, na wallahi watu wengi wanapata afueni. Na kikubwa tunawakaribisha tu kwamba kila siku ya Jumapili tunakuwa na majambo maalumu hapa Tandika Dar es Salaam katika ukumbi wa chuo cha Bandari. Kunakuwa na dua kubwa kabisa zinazoanza saa 1 mpaka saa 7 mchana. Tunawakaribisha watu wa dini zote na dua ni bure.
Naam, mtazamaji, umekaribishwa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo hili la jini ashikun. Kama umehangaika sana, usipate tabu. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kila aina ya vipawa ili kutatua matatizo yako. Fika kituoni kwa Maalim Kassim, Tandika Majaribio, na kila siku ya Jumapili anafanya dua kubwa sana katika ukumbi wa Bandari. Kama ambavyo unavyoona saa inavyozunguka kwa ajili ya kuelekea muda, na wewe pia itumia utaratibu huu wa saa kwa ajili ya kutatua matatizo yako. Kwa leo tuna la ziada kupitia kwenye channel ya Maalim Kassim TV. Tulikuwa naye kwa ajili ya kumzungumzia jina Ashikun. Mimi naitwa Jamil Poli. Jambo la muhimu ambalo unatakiwa kulifanya ndugu mtazamaji ni kusubscribe Chaneli yetu ya Maalim Qassim TV ili kuweza kupata darsa mbalimbali, kuweza kupata elimu mbalimbali juu ya masala haya ya kishaitani pamoja na majini. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
شكرا يا ربي، شكرا.